Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Yes bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Wakali wa Mzinga TV, tuko na shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Africans. Bwana, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kutokea tawi la Wakali wa Mzinga, unapiga stori mbili tatu hapa. Tumeona mmepata tuzo na tunaelekea, tupo kwenye msimu mpya wa Dar es Salaam Africans wa ku ishu nzima, swala zima la wanachama, lakini tuzungumzie kwanza, mmepata tuzo tawi la Wakali wa Mzinga.
Tumepata tunzo na hii tunzo tunashukuru sana kwa sababu ukiangalia Yanga tuko wengi Tanzania mzima na matawi yako wengi, sawa eh? Sasa katika matawi yote na sisi tumo, sio tumo hivi hivi, tumo katika tunzo, unaona eh? Kwa hiyo ni zawadi mzuri, ni heshima kwetu.
Wewe kama mwanachama, sapoti yako waga inakuwa kwenye kiwango gani? Kwa sababu tunashuhudia kwamba Wakali wa Mzinga ni tawi ambalo waga linatoka kwenda kila ilipo Yanga na wao wapo, lakini wewe pia ni muhusika na miongoni mwao wa watu ambao wanasafiri kuisapoti Dar es Salaam Africans. Ni kitu gani kinakupa faraja zaidi?
Mimi kwanza, mimi ni mpenda michezo na napenda sana Yanga Afrika. Sapoti yangu kubwa sana mimi, mara nyingi kama nakuwa niko kazini, basi huwa nawachangia hata wenzangu nauli, yani ile tuna donate ili wenzangu waende, na wakisha kwenda, furaha yangu huwa nikikaa kwenye TV kuona tawi langu liko pale. Sasa ingine nakaa na watoto na mke wangu, kwa sababu hadi wanangu wanajua kwamba mimi ni Mzinga. Kwa hiyo wakiona wakati hata mimi imenipita huwa wanafurahi sana, baba, umeona ile pale, umeona Mzinga ile, unaona eh? Kwa hiyo mimi furaha yangu, mchango wangu, watu wakifika kule, basi furaha yangu kuwaona, yeah.
Neno la kumalizia la kuambia mashabiki wote wa Yanga na wale ambao wanapenda kujiunga na tawi la Wakali wa Mzinga.
Neno langu na washauri tuje sana Mzinga. Mzinga wako vizuri, tuko vizuri. Hata mimi mara ya kwanza sikuwa Mzinga, mimi nilikuwa Mkuranga, lakini nilivyokuwa naona zile harakati za Mzinga, nikienda Taifa, labda sikwenda Taifa, nikikaa kwenye TV naona Mzinga na Wazinga, Mzinga ni watu huku huku, nikaona hata huko hapa kuna kitu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, wananchi, wapenzi wa mpira, wapenzi wa soka, hususan wa Yanga, na washauri tuje Mzinga. Mzinga kuna kitu.
Nilikuwa nimekwambia neno la kumalizia, lakini nataka tumalize hapa. Umeuona usajili ambao umefanywa na Dar es Salaam Africans safari hii, na jana usiku Peter Shalulile rasmi akizungumza na wananchi akisema moja kwa moja yuko tayari sasa kwenda kukabiliana na yule mtani wenu ambaye waga mnakutana naye kwenye dabi ya itakafanyika pale tarehe 12 New Amaan Complex.
Usajili nimeuona, nimeufurahi, nimeupenda. Nataka nione mechi moja alafu nitaongea kitu zaidi, lakini nimeona kwa sababu mimi mtu wa mpira, mimi mtu wa soka, najua Peter Shalulile namjua na nimemuona. Unajua watu wanambeza Shalulile kwa sababu wanasema mwaka jana sio alifunga goli ngapi? Shalulile si mbaya, Shalulile bado ni mzuri, ana kiwango chake kile kile, ila pale alipokuwepo kuna mtu amekuja amemzidi zaidi yake, lakini Shalulile kiwango chake ni kile kile. Kwa kiwango kile akiconvert hapa kwetu, si tutasemaje? Si
Kutokea pale Bukombe leo umefanyika utambulisho mwingine wa beki wa kati kutoka kule Ivory Coast akitokea ligi ya South Africa.
nao ni usajili mzuri kwa sababu Yanga sio sana tuna matatizo wakati, ila tuna mapungufu wachezaji unajua pale, yani namba vizuri, muwe hata namba moja watu watatu, huyu akiumia, huyu anacheza, huyu anamsubiri, unaona eh? Kwa hiyo sisi pale kuna mapungufu kidogo, yuko Bakari, yuko nani Jobu, yuko na Baka, wako watatu, bado kuna mtu mmoja hapa anatakiwa, ikiwezekana hata watu wawili waongezeke.
Sasa hivi tunashuhudia Dar es Salaam Africans mabeki wa kati na mabeki watano. Ni wazi sasa Dar es Salaam Africans wako kwenye njia sahihi tuseme.
Tuko vizuri, tuko sahihi. Usajili uliofanya ni wa kiwango kinachotakiwa, tuko vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.